Ladies and gentlemen, I appreciate sana, yani you guys are the bravest guys huko nje. Juu ku practice love si rahisi, na appreciate sana for your love nimereceive kutoka kwenyu na kujaribu tu kuangalia what can be done ama what can be changed according to situations. Na appreciate sana. Thanks a lot. Na feel strong. Siku ya kwanza nilikuwa nashangaa why me? But here we are. Kuna reasons why. So naweza sema tu yani thanks, yani congrats kwa wageto wote wako huko nje jo, wametuonyesha support. Mad love, mad respect. Na naweza tu advice yani huku jo, si quarantine kitambo nilikuwa nafikiria ni wase wamepatikana na situation wanakohoa, so wanahitaji kuja hapa juu wanakohoa wataambukiza society huko nje. Wamefika situation yani worse yenye nasema huyu mzee ama ako positive ama, but take care jo bro, usijilete hapo, usijipatikane kwa situation utajipata hapa juu huwezi explain kwa nini ulichelewa. There's no explanations for whatever reasons, hakuna explanation. So kuchukua wamekuchukua, utakuja hapa quarantine, upende usipende, ama penye quarantine ziko utapelekwa, and at the end of the day utalipia 2000 bob per day. 2000 bob per day, na mtaani hata before corona hakuna mtu anaweza afford kulipa 2000 bob per day. 80% ya watu wako hapa ni wa Gaza, ni wa ghetto. Hiyo 2000 bob per day jo ni ya mababi. Huku hivi watu hawezi afford, but hiyo ndio situation hapa, hakuna otherwise. Hivyo ndio venye orders ziko, ni utatafuta hiyo 2000 bob na ni 14 days, so ni 28K ujipange nayo at the end of the day. Huku hivi hakuna sanitizers, hakuna hizo mask za mapua. So kuna, thank God, kuna makarao pia poa. Mmoja amenipatia hii yake ya kusanitize, na juu hakuna ma sanitizers hata tujaipatiwa. I thought hiyo 2K yenye tunalipa per day yenye tutalipa, I guess inafaa kuwa inasimamia mpaka kukuwa na hizi vitu kama sanitizers, kukuwa na nose, hiyo cover ya mapua na mdomo. But here we are, hiyo face mask zero. Kuna gava moja ameniprovidea moja pia. Na thank God kuna gava poa. So hata tukizusha ama tukisema whatever tunasema, yani just mimi naweza sema tu show love, show love to them. Love is the answer. Whoever ako wrong ama whoever ametukosea ama whatever amefanya, yani iko tu sawa. Unajua iko tu sawa. Grace is sufficient. Show them love. Sisi tuna treat watu back na love. Hatuwa treat na fight, hatuwa treat, tusizushe. Tuonyeshe tu upendo. Love. Love, love ndio the greatest weapon hata kipofu anaweza ona. The greatest weapon hata mtu mwenye ako numb anaweza feel. The greatest weapon hata mtu ako deaf anaweza sikia. Au sio? Yeah man, nawapenda sana. Mad love, mad respect, jo. Big up to everyone out there trying to see change kwa hii country yetu, au sio? Ciao. Mbao.
The hell?
The police officer in Kilimani stopped about 50 motorists on Saturday night, but only your husband is giving us problems. If you share the video, we will come, arrest you with your children and take you to quarantine. Out of all the people who had been arrested that evening, we were the only ones who had insisted on being issued with a receipt. I was told that since I had recorded it, they were going to teach my husband a lesson.
The hell?
This is Eko Dydda. The president gave artists 100 million. He will vomit this money, one of the officers told me. The OCS came and ordered his officers to take Eko to the Left me outside the police station, and when I went inside to follow up on what was going on, I was told that since I had recorded them, they were going to teach my husband a lesson. "This is Eko Dydda. The president gave artists 100 million. He will vomit this money," one of the officers told me. The OCS came and ordered his officers to take Eko to that place. Out of all the people who had been arrested that evening, we were the only ones who had insisted on being issued with a receipt. I found that weird. I told them I would only pay them if I got a receipt. They referred me to a female police officer who came, picked the 5,000 shillings cash, and then took me to a shop inside the police station and gave me a receipt after I requested it. I asked her for the car keys, and she told me that they were with the officer whom I had paid the cash bill and who had lied to me that the breakdown vehicle guys had them. Eko went to get the keys, and as I was waiting for him, I heard one of the officers saying,